Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Dickson Kabigumila na kukaribisha asubuhi ya leo ambayo imelenga kuyabadilisha maisha yako na kusaidia kuweza kujiandaa na ukuu. Na kama unavyojua, ukuu hauokotwi barabarani, ukuu hautokei kwa bahati, ukuu unatengenezwa. Kusudi, uwezo na kanuni, silaha tatu za ukuu. Kusudi, uwezo na kanuni, silaha tatu za ukuu. Kwa kizungu, purpose, potential and principles, the three weapons of greatness. Purpose, potential and principles, the three weapons of greatness. Maana yake hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo mtu akivijua vizuri akalipa gharama kuishi katika hivyo, ni swala la muda, lazima jina lake litakuwa miongoni mwa watu wakuu, iwe katika eneo, iwe katika taifa, iwe katika bara au dunia yake. Kwa nini? Hakuna mtu ambaye amezaliwa bila ukuu. Mungu hajawahi kutengeneza kitu kisichokuwa bora. Kama ambavyo mtu akinunua simu kutoka kampuni ya Apple, mfano iPhone, iPad, iPod, zile zinauzwa kwa bei kubwa kuliko za Samsung, kuliko za Itel au Tecno, kwa sababu ya ubora wa kampuni iliyozitengeneza. Kadhalika, Mungu ni mtengenezaji namba moja wa bidhaa zote ikiwemo mtu. Mwanzo 1:26 hadi 28, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambacho juu ya uso wa nchi. Na katika hayo yote Mungu akasema sisi sasa wanadamu tuumbwe kwa sura na mfano wake. Sisi ni product ya Mungu, sisi ni wazo la Mungu. Sisi sio watu wa kawaida. Hakuna mwanadamu wa kawaida. Ukawaida unatokana na mambo mbalimbali. Moja, kutojua wewe ni nani. Mbili, kutojua Mungu amewekeza nini ndani yako. Tatu, magumu na changamoto unazokutana nazo kwenye mazingira zinaweza zikakufanya uwe tofauti na mbingu zikakusudia uwe. Lakini kupitia masomo haya utajitambua, utajielewa na utaanza kuishi maisha yaliyopangiliwa ya kusudi katika jina la Yesu aliye hai. Bila kupoteza muda, tuende kwenye maana za maneno haya matatu: kusudi, uwezo na kanuni. Kusudi, uwezo na kanuni. Purpose, potential and principles. Kwa mfano, sababu ya uwepo wa nguo ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kutustiri, kuficha uchi. Sababu zingine ndo zinakuja kama hizo, kupendeza, fashion, hayo ni nyongeza, lakini lengo la kwanza lilikuwa ni kuficha uchi. Sababu ya uwepo wa kiti ni kumfanya mtu arelax anapofanya mambo yake, asisimame au asikae chini akaumiza makalio, akae kwenye kiti, awe comfortable, afanye mambo yake. Hiyo ndio sababu iliyopelekea watu wakatengeneza kiti. Sababu iliyopelekea wakatengeneza taa kama hii ni ili kuongeza mwanga. Tena taa hizi ni taa maalum kwa ajili ya shooting, maanake zimetengenezwa kwa ajili ya kuongeza mwanga. Hiyo ndio sababu waliona kwamba kuna ubora unaongezeka kwenye video au picha kukiwa na mwanga mwingi, wakaamua kutengeneza taa maalum kwa ajili ya hilo. Kwa mfano, unanitazama sasa hivi kwenye video. Hizi video zinarekodiwa na kamera. Kulikuwa na uwezekano wa kusikia sauti peke yake, lakini wakagundua kwamba kuna kitu kinaongezeka kama unamtazama mhusika anayeongea. Kwa hiyo wakasema tutengeneze chombo kitakachoweza kunasa picha kama ilivyo ya mtu akiwa katika eneo la tukio, ili iendane sambamba na maneno na matamshi. Kwa hiyo ndo maana kukawekwa na kamera. Kwa hiyo kusudi ni sababu ya uwepo wa kitu. Unaona, kwa hiyo sababu ya uwepo wa kitu ndo inayoitwa kusudi. Sababu iliyopelekea kitu kikaumbwa, sababu iliyopelekea kitu kikawepo. Sasa ziko kweli kadhaa kuhusu kusudi, kweli kadhaa kuhusu kusudi. Kweli ya kwanza, kusudi ndiyo inayotangulia uwepo wa kitu. Sababu ya kwanza ni kwamba, au jambo la kwanza au kweli ya kwanza kuhusu kusudi, kusudi ndio linalotangulia uwepo wa kitu. Uhitaji wa watu kukaa ili waweze kufanya shughuli zao ndio uliopelekea viti vikatengenezwa. Uhitaji wa kuremba na kupendezesha ndio uliopelekea taa za rangi zikatengenezwa. Uhitaji wa kuongeza muonekano na uangavu wa picha ndio uliopelekea kukawa na taa kama hii inayonimulika. Uhitaji wa kutunza kumbukumbu ndio uliopelekea daftari likatengenezwa au notebook ikatengenezwa. Kwa hiyo kusudi ndio linalotangulia utengenezwaji wa kitu au bidhaa. Kila bidhaa au kila kitu kinatengenezwa kama jibu kwa sababu ya uhitaji au kwa sababu ya sababu fulani ambayo inahitaji majibu. Kwa hiyo ukisikia neno kusudi, hakuna kusudi, hakuna bidhaa. Bidhaa ni matokeo ya kusudi. Hakuna wavaaji wa nguo, hakuna haja ya nguo. Hakuna walaji wa chakula, hakuna haja ya kulima nafaka na vyakula au kuuza vyakula kwenye restaurants. Kwa hiyo sababu au kusudi ndo inayotangulia au inayopelekea kuundwa kwa kitu. Kuwepo kwa jasho ndo kulikopelekea watu watengeneze handkerchief. Unanielewa eh? Hiyo ni kweli ya kwanza. Kwa hiyo kinachopelekea vitu vyote vitengenezwe duniani ni kwa sababu ya kusudi au ulazima, sababu maalum iliyopelekea kitu kawepo. Kwa mfano, ndege zimetengenezwa kwa sababu watu wanataka kuokoa muda. Watu wanataka kuokoa muda kuliko kutembea kwa miguu, kuliko kutembea kwa pikipiki au gari. Kwa hiyo matokeo yake wametengeneza chombo kinachokwenda kasi ambacho gharama yake ni kubwa kidogo kuliko kutembea kwa miguu, kuliko kutembea kwa basi au kuliko kutembea kwa pikipiki. Kwa hiyo kamata kweli hiyo ya kwanza ni kwamba kusudi ndo linalotangulia uwepo wa kitu. Sio kwamba kitu kinatengenezwa kwanza alafu ndo wanakitafutia kazi. Itakuwa ni ujinga utengeneze taa kama hii alafu baada ya hapo ndo unaanza kusema hivi hii itafaa tufanyie kazi gani? Mnaanza kuulizana eti samani hii taa inaweza ikafanya kazi gani kutokana na mnavyoiona. Wewe unakuwa ni taira, unakuwa na akili mbovu. Kwa hiyo cha kwanza huwa kinatengenezwa kitu kwa sababu ya uhitaji. Kwa lugha nyingine tungesema kusudi ni uhitaji uliopo. Kwa hiyo Mungu hakukuumba wewe, Mungu hakuniumba mimi, alafu tulipofika duniani ndio Mungu anaanza kusema huyu Kabigumila naona kama anafaa kuwa mwalimu wa neno, anafaa kuwa mchungaji, anafaa kuwa mlezi na mtengenezaji wa wengine. Nafikiri mimi nimpe hiyo kazi. Haikuwa hivyo. Mungu aliona kuna uhitaji wa mtu wa aina yangu kwenye kizazi hiki au majira haya, akasema huyu azaliwe muda niliozaliwa, nikuwe kwenye mazingira niliyokuwa, nikutane na aina ya maarifa na ufahamu, ili majira kama haya niwe nazaa vitu, natoa vitu vya kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo kusudi linatangulia uwepo wa kitu. Namba mbili au kweli ya pili kuhusu kusudi, kusudi ndilo huamua thamani na uzito wa kitu au kiumbe. Kusudi ndilo linaloamua thamani na uzito wa kitu au kiumbe au bidhaa. Bidhaa yoyote thamani yake inategemea na ukubwa wa kusudi ilobeba. Kwa mfano, kamera inauzwa bei kubwa kuliko kifaa cha kurekodia sauti peke yake. Kifaa cha kurekodia sauti hakiwezi kulingana na bei ya kamera. Kwa nini? Kwa sababu kamera inakupa vyote viwili, inarekodi sauti na inachukua picha. Unaona tofauti? Taa ya kawaida ya umeme ya balbu ya kawaida haiwezi kuwa sawa na balbu ya kuchukulia video. Tofauti yake ni kubwa. Uzito wake unaamua thamani yake. Kadhalika ndivyo ilivyo. Mtu na mtu wanatofautiana hata kithamani, hata kiheshima, kwa sababu ya kila mmoja amebeba nini. Kile ulichokibeba ndo thamani yako. Ukitambua kusudi la kuumbwa kwako, umejiongezea thamani. Usipojua Mungu alichokuitia, usipojua unachoweza kufanya na ukaanza ukifanya kwa ubora na kwa viwango, unajichelewesha kuheshimika, unajichelewesha kuthaminika na unajichelewesha kuwa mtu mwenye uzito katika jamii. Jambo la tatu kuhusu kusudi. Kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayakwepeki. Jambo la tatu kuhusu kusudi, kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayakwepeki. Yaani kitu kama hakijulikani kazi yake ni nini, basi utakitafutia kazi nyingine hata ambayo sio yenyewe. Kwa mfano, Mimi ninajua aliyeumba bangi ni Mungu. Hata wewe unajua Mungu aliumba bangi. Mungu aliumba bangi. Bangi kabisa ile marijuana. Cha Arusha ile bangi iliumbwa na Mungu. Shetani hajawahi kuumba mmea wote. Ila kwa sababu hatujajua kazi ya bangi, wengine wameamua kuitumia sasa kufanyia upumbavu na kuchanganyikiwa na kuwa vichaa. Kwa sababu hakuna mtu aliyekaa chini akastadi akajua bangi ina kazi gani. Mungu alitaka nini kuhusu bangi wakati anaiumba? Nini ilikuwa wazo la Mungu nyuma ya bangi? Kwa sababu hajatafuta, basi kilichotokea kila mmoja, wajinga wachache wameamua kuibadilishia matumizi na inawabangua kweli kweli. Kuna watu wanakuwa vichaa, kuna watu wanachanganyikiwa, kuna watu wanafiatuka kwa sababu ya kutumia bangi isivyotakiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona usipojua kusudi la uwepo wa kitu, matumizi mabaya hayakuepeki. Kwa mfano, usipojua kwamba kazi ya kiti ni kukaa, unaweza ukakichukua ukakitumia kama mwamvuli kujikingia jua, wakati hiyo ni kazi ya mwamvuli. Ila ukiweka hata kiti kitakuzuia usipigwe na jua. Kwa sababu jua litakuwa linapiga kule chini, kule sehemu ya chini ya kiti. Kwa hiyo hautapigwa na jua. Lakini je, ndo kazi yake? Kazi yake halisi ni kukaa, sio kujikinga na jua. Kwa kuna watu wengi wanafikiri eti kwa sababu wanafanya vitu fulani ambavyo vinaonekana kama ni vizuri, basi wako kwenye kusudi la Mungu. Hapana. Kuna mtu unaweza kukuta ulisoma ukawa mwanasheria kwa sababu ulisoma HKL au HGL ukaenda chuo kikuu, lakini kutoka ndani ya moyo wako wala sheria wewe huipendi, wala sio kitu unachokitaka. Unalazimisha tu, unasema kwa sababu ndo fani uliosoma, ndo ajira iliyopatikana, unafanya, lakini kutoka ndani ya moyo wako wala sio kitu unachokipenda. Kuna mtu unaweza kukuta ni mhasibu kwa sababu amesoma CBE au TIA au Institute of Accounts Arusha. Lakini kutoka ndani ya moyo wake wala haupendi ule uhasibu. Anasikia ndani yake biashara, anasikia ndani yake kumtumikia Mungu. Ila sasa kwa sababu ndio kitu kinachompa hela, basi anakaa kaa tu hapo. Yaani kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha yako yanatumika nje ya kitu sahihi. Hujajua kusudi, hujajua ulichoumbiwa. Matokeo yake ni kwamba maisha yako yanatumika vibaya. You have been misused, abused. You have been abused. Dr. Myles Munroe alisema when the purpose is not well known, abuse is inevitable. Kama matumizi, kusudi sahihi au matumizi sahihi ya kitu hayajulikani, utumizi mbaya haukwepeki.